Tena viongozi wanakuja kutoka BAKWATA, anaongeza mchanga
Maji boda boda yanatoka na michango watu kila siku tunachangisha.
Hatuna mgogoro kama mgogoro, lakini tuna ung'ang'anizi wa uongozi katika uongozi uliokuwepo katika msikiti wetu.
Hii fremu ina mkopo ya riba msikitini. Hii fremu ina mkopo ya riba. Tumeongea sana kuhusu hii riba. Cha pili, huu msikiti kwa kufanya gereji, kama mtaweza kupata nafasi ya kuzunguka, mtaona kibla leo tusema kibla ionekane yale malori pale. Tumeongea sana.
Hatutaki uongozi uliopo.
Zaidi uongozi utoke, tunataka uongozi mpya.
Taharuki kubwa imezuka katika msikiti wa Quadria uliopo Mabibo Makuburi jijini Dar es Salaam, ambapo waumini wa msikiti huo wamebeba mabango ya kumtuhumu kiongozi wao waliyemtaja kwa jina la Papino Sud ambaye ni katibu wa msikiti huo. Waumini hao wamedai kiongozi huyo amekuwa akifuja mali za msikiti huo, ikiwemo kutowashirikisha katika mapato na matumizi ya miradi ya msikiti huo. Waumini hao wamesema mbaya zaidi, kiongozi huyo muda wake wa kukaa madarakani umemalizika na wana kesi ya kumtoa madarakani, lakini kiongozi huyo ambaye inasemekana mwenyewe amesema muda wake bado haujaisha.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Kwa jina naitwa Msafiri Mengo almaarufu Sancho Dando. Ni muumini wa msikiti huu toka mwaka 1976 wakati niko mdogo. Hususani msikitini kwetu kuna changamoto kidogo. Hatuna mgogoro, lakini tuna changamoto ambazo zimebebwa kutokana na misingi ya waliokuwa katika uongozi hawataki kuachia hizo nafasi na muda halisi wa kuwepo kwao umeisha. Kwa hiyo na maana hatuna mgogoro kama mgogoro, lakini tuna ung'ang'anizi wa uongozi katika uongozi uliokuwepo katika msikiti wetu, kwamba inatakiwa tuna taratibu zetu za kimsikiti na taratibu za kiuongozi, kwamba kuna muda maalum ukishafika, ina maana kwamba sasa watu wanaachia nafasi zao, wanaingia wengine watakaochaguliwa. Kama wao wanapendelea kuendelea na ule utaratibu, fomu zao zikapitishwa, na wao wataweza kurudi tena kwenye nafasi, lakini utaratibu lazima kwamba uongozi waondoke au uchaguzi uitishwe, ufanyike uchaguzi mwingine. Lakini viongozi waliokuwepo sasa hivi wameng'ang'ana, wamefikia utaratibu wa kubeba madaraka. Mimi mwenyewe nilikuwa kiongozi katika uongozi huu ambao unalalamikiwa, ambao uchaguzi ulifanyika mwaka 2019 mwezi wa 3. Mimi nilikuwa kiongozi, lakini baada ya kuona kwamba hatuendi katika mlalongo wa kiuongozi, ina maana kwamba ubinafsi na tamaa zimeshika hatamu, mimi nikaona kwamba siwezi nikakaa kwenye uongozi ambao unatengeneza mifumo ya kutengeneza matabaka. Nikaamua nijiondoe mwezi wa 10, maana nilikuwa nimedumu kwenye uongozi ndani ya miezi 6. Nikatoka nikaachia uongozi kwa asilimia zote, na baada ya hapo nikaandikiwa barua ya kashfa, yani kama nikaonekana mimi kama ni mkorofi na nini, lakini haikujali. Nikaongea na imamu, imamu akaniambia niachie mimi, mimi nitalimaliza. Inshallah likawa limeisha kwa heri, na mimi nikaendelea na majukumu yangu mengine. Sasa hawa ndugu zetu baada ya kuingia kwenye uongozi, na maana 2019 uingie uongozi mwingine au uchaguzi mwingine ufanyike, lakini 24, lakini kilichofanyika wakatumia majina yale yale ambayo tuliofanyia uchaguzi, wakayachukua wakayatengenezea kama tumefanya uchaguzi mwingine ambao umefanyika mwaka 2022 ambao mwisho wake unaishia mwaka 2027, ambao hiyo kwamba ni gilba, wametengeneza gilba, wametengeneza dhulma, yani kudhulumu haki ya watu kwa kuitengenezea mifumo ambayo wao ili waendelee kuwepo katika utawala. Hilo ni jambo ambalo waumini wengi kwa asilimia kubwa hawakubaliani nalo, wakafikia azimio. Waliokuwepo viongozi waliokuwepo kwenye madaraka, tunaomba waondoke, uitishe uchaguzi mwingine, tufanye uchaguzi uliokuwa huru, tupate viongozi ambao tunakubaliana nao. Hilo nafikiri ndio nani hitajio letu kwa asilimia kubwa ambalo tuko nalo hapa msikitini. Mambo mengi yanafanyika ya ujanja ujanja, kuna mradi wa msikiti, hakuna taarifa za pesa, hakuna mikutano. Yani toka uongozi ulipoingia madarakani hakuna mkutano uliofanyika baina ya viongozi na waumini. Zikifika siku za matukio ya kiibada, kwa mfano kama Idi, Idi kubwa, Idi ndogo, Sasa ile ndio inafanywa kama mkutano mkuu. Ina maana zinachukuliwa taarifa, watu ambao walikuwepo msikitini wanaandikwa majina yao, wanatia saini, zinatengenezewa muktasari kwamba huu ni mkutano mkuu wa msikiti wa Al-Kadiria uliofanyika tarehe ndio kama iliyokuwa, ili mradi kwamba ionekane kwamba kila kitu kinaenda kwa kufuata mwongozo, lakini si utaratibu. Hakuna mkutano siku ya ibada ya Idi. Siku ya Idi tunajua kuswali Idi. Baada ya hapo, kama kutakuwa kuna baraza la Idi tukaswali, tukashuhudie ile baraza la Idi. Baada ya hapo watu waende kwenye sikukuu, lakini inatengenezwa ile kama ni taarifa ya mkutano mkuu wa msikiti. Uongozi kukaa madarakani kuna taratibu mbili. Kuna moja ilikuwa inatuambia kwamba ndani ya miaka 3 bodi ya wadhamini, kamati tendaji miaka 5, ambayo ndio wanatakiwa wakae madarakani kwa mujibu na taratibu zilizowekwa. Sasa ndio ina maana kwamba mida yote katika hawa wadhamini na watu wa kamati tendaji, ina maana mida yao ilishaisha, ufanyike uchaguzi. Kinachofanyika ujanja, ina maana kama labda manake kuna taratibu zake. Kwa mfano kama swala la wadhamini, labda mtu amepoteza labda ufahamu, akili, ina maana pale inatakiwa nafasi yake ijazwe. Mtu amefariki, ameamua kujiresign mwenyewe, ameondoka, nafasi inatakiwa ijazwe. Lakini hakuna utaratibu wa kupiga kura. Atachukuliwa mtu, bwana Rasuli, linachukuliwa jina lake pale, linawekwa, linaandikwa, watatengeneza muktasari kwamba huyu amepitishwa na waumini kuwa kama ndio anakaimu nafasi au anashika nafasi ya mtu fulani ambaye amefariki au amejiuzulu au amepata wazimu. Hicho ndio kitu ambacho kinafanyika, lakini hakuna utaratibu unaofuata taratibu za kikatiba tulizojiwekea. Hilo ndio nafikiri ndio tatizo kubwa. Kiongozi anawekwa akionekana yule ambaye anafuata maslahi ya yule kiongozi mkuu. Maanake kiongozi wetu mkuu hapa ni katibu, yaani yeye ndo amejipa mamlaka ya kila kitu, kwamba anafanya chochote anachokitaka, mambo ya pesa ni yeye, mambo ya nini, kila kitu, yani ni yeye, yani yeye ndo muamuzi na muongozaji na mfanyaji. Kwa hiyo wengine hawana nafasi kwa namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo.
Labda kuna ngazi yoyote ndani ya dini mmeifuata?
Ngazi ya dini na taratibu zilifanyika taratibu, watu walikwenda kwa ofisi za zinazohusiana za wilaya, za hata serikali, kwa wilaya, kwa nani, mkuu wa wilaya walifika huko. Baadaye yakamia, tukaamua tuhamie BAKWATA makao makuu, na ambayo sasa hivi shauri letu limefikia sasa hivi iko BAKWATA makao makuu. Lakini maamuzi yaliokuja Jumapili iliyoisha hii yalikuwa sio maamuzi sahihi ambayo hatujakubaliana nayo. Kwa hiyo kidogo yameleta mushkeli. Akatengeneza karatasi zikadai zimetoka sijui Wizara ya Mambo ya Ndani, uchaguzi ulifanyika mwaka 2022. Sisi mwaka 2022 hatujafanya uchaguzi kwenye msikiti wetu. Uchaguzi ambao tuliofanya ni 2019. Huo 22 hatujui. Kwa hiyo wao walitengeneza muktasari, wakatengeneza kilichotengenezeka, wakapeleka kule ili mradi ionekane ndio hichi kilichopo. Naam.
BAKWATA mmefuatilia, lakini mabadiliko yamefanyika.
BAKWATA tunafuatilizia mpaka hivi sasa tunavyosema, ina maana Jumatatu hii inayokuja ya kesho kutwa tunatakiwa tuwe pale barazani kwa ajili ya kuangalia kile kilichoamuliwa na maamuzi watakayotoa wao. Sasa nini tunachotakiwa tukifanye au kiendelee kutoka hapo. Naam.
Wito wenu sasa ni upi kwenye swala hili?
Wito wetu tunahitaji mshikamano na tupate msikiti kwa ridhaa ya waumini. Naam. Ridhaa ya waumini ndio hiyo uchaguzi. Yeah.
Kwa hiyo mnachotaka nini uchaguzi ufanyike?
Uchaguzi ufanyike, waliokuwepo watoke, watakaoingia waingie. Naam.
Alaikum. Kwa majina naitwa Rasuli Sufiani, ni muumini wa Masjidi Kadiria toka mwaka 1984. Msikiti wetu, msemaji wa mara kwanza aliyepita ameongelea kuhusu uongozi. Hapa msikitini kuna kero ambazo zinasababishwa na uongozi uliopo. Kwanza, huu muda umeisha, una miaka 8 pasipo uchaguzi toka 2019. Cha pili, bwana anatunyanyasa sisi kutokana na yeye ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mwenyekiti wa serikali za mitaa yeye, katibu wa msikiti yeye. Kwa hiyo kwenye hili kwanza tulikuwa tunaomba viongozi, huyu mtu hapa atutolee. Maana huyu mtu anatufarakanisha sana hapa makuburi. Waumini wote wa makuburi hapa. Yeye anatugombanisha, anachukua na maadili mabovu mtaani.
Yaani kwa kifupi mwenyekiti wake unamfanya yeye awe mbabe kwenye msikiti. Sasa sisi kuwaita nyinyi waandishi wa habari ni kutaka amani. Sisi tulikuwa tuna uwezo wa kumtoa huyu, sisi waumini kwa sababu ni wengi, tunamtoa kivyovyote. Sasa kutokana na mazingira ya nchi yetu ilivyo, hatutaki kufika huko. Kwa hiyo tumeona tupaze sauti kwa viongozi wa chama chake, maana ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vikao pia vya serikali za mitaa anavifanyia msikitini. Yaani kaozi madaraka, yeye ni mbabe. Cha pili, hapa tunapoongea, huyu frame ina mkopo ya riba msikitini. Hii frame ina mkopo ya riba. Tumeongea sana kuhusu hii riba. Cha pili, huu msikiti kaufanya gereji, kama mtaweza kupata nafasi ya kuzunguka, mtaona kibla leo tusema kibla ionekane yale malori pale. Tumeongea sana. Sasa waumini tulipofikia, sisi tumefikia hapa kushikana. Lakini tumeona kabla ya kushikana, tuwaite kwanza waandishi wa habari watupazie sauti zetu kwa viongozi wa BAKWATA na huyu mwenyekiti kwa mambo anatufanyia hapa msikitini, anachafua chama. Kwa hiyo tumetoa, tunaomba wito wetu. Tumewaita nyinyi waandishi wa habari kwa heshima. Kwa sababu hapa waumini tupo kama 150, wote hatumtaki. Wote hatumtaki. Kwa hiyo tukiamua hapa kufanya lolote, walikuja mpaka polisi hapa. Polisi walipofika wametuenda tu vizuri, tukawaelewa, polisi wakaondoka. Kwa hiyo tunaomba mfanye kila mnachoweza, mfikishe hizi taarifa juu, atuachie msikiti wetu akaendelee na mwenyekiti wake. Na masuala ya nyinyi hapo, mkishamaliza mambo yenu, zungukeni msikiti afu muone kama msikiti unatakiwa kuwa hivi. Pili, kiongozi wetu ambaye ndio imamu hawamheshimu. Huyu imamu mimi kanifundisha dini nikiwa na miaka 8. Toka mwaka 88 kanifundisha dini mpaka leo, lakini wanakaa vikao sasa hivi imefikia hatua vikao vya kumtoa imamu vinafanyika serikali ya mtaa. Hao wenzake wanakaa nao wanatuambia, ili kumtoa kiongozi wa msikiti vikao vinafanyika serikali ya mtaa. Sisi hawa watu washindwi. Ila hii nchi yetu sasa hivi kwa mazingira iliyopo hatutaki tena mapurukushani, sababu tumetoka kwenye tarehe 29 kulikuwa kuna matatizo mengi. Kwa hiyo sisi tunatumia hekima. Hii hekima itangazwe kwa viongozi wote wa nchi na wa BAKWATA.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amina Ibrahim, ni mwenyekiti wa kina mama wa kata ya Makuburi kutoka JUAKITA. Sisi tena kubwa liliopo, hatutaki uongozi uliopo, tunataka watoke madarakani kwa sababu kwanza wametuchafulia msikiti wetu. Msikiti wetu huu hapa sasa hivi hapa Kibra hapa, kama mkienda hapa Kibra hapa mtakutana kuna vitu vya ajabu. Kuna paka kondomu ziko hapa. Ina maana kuna watu wanafanya zinaa hapa Kibra, watu wanakojolea Kibra. Na sisi sheria ya dini, mtu hata kama ukiwa bidi huruhusiwi kupita mbele ya msikiti, lakini huyu anayejiita katibu vyote hivyo anavifahamu, lakini havichukulii hatua yoyote, amekaa kimya. Yani ni yeye yeye yeye. Na kwanza kabisa tunasema kwa nini kwanza anang'ang'ania madaraka? Kama mawaziri wenyewe wana uwezo wa kujiuzuru, yeye ni nani ambaye anashindwa kujiuzuru na waumini hawamtaki? Anang'ang'ania tu madaraka, anang'ang'ania madaraka, waumini hawamtaki. Wamekuja mpaka viongozi hapo wanauliza, jamani, wangapi wanataka uchaguzi? Watu wote wamehamia upande huu, wanaotaka uchaguzi, wasiotaka uchaguzi wamebaki wachache, lakini bado wanang'ang'ania uongozi. Yeye ni nani? Kama mawaziri wanatoka, wananchi wakisema jamani, sisi hatutaki hichi, hatutaki hichi, wanajiuzuru mara moja. Yaani kwa nini anang'ang'ania madaraka na hafanyi utekelezaji wowote hapa? Tunafanyaga maulidi kila mwaka hapa sisi, tunachangishana michango. Inafikia hatua uongozi wa nyuma ulikuwa unatupa kila mwaka unatupa 500,000 za maulidi. Toka alivyoingia madarakani hatupei hata senti 5. Na hapo hapo anaenda anajitangaza, anasema mimi natoaga sana kwenye maulidi mchango na hapa uongozi. Na mimi nikiwa ni mmoja wa wenyekiti, hizo hela anawapa uongozi gani? Hizo hela hazijawahi kutufikia sisi. Na hata tukimwambia vyoo vya kina mama vimejaa, tunaomba msaada utusafishie vyoo, anakwambia na majukumu mengi. Majukumu gani alionayo, ya kwake binafsi au ya msikiti? Msikiti haufanyii chochote, upo. Mkizunguka kule kwa kina mama kule tunakotawazia, wallahi nitasema huu msikiti unaondoka huu. Msikiti ni mchafu, ni mchafu, na msikiti unapata hela, sio kusema upati hela. Kwa sisi tunachokiomba kwanza aondoke madarakani mara moja, hatumtaki hata kumuona. Yaani akiondoka aondoke na gereji yake kwanza. Sisi kwanza kuna msikiti nyinyi mlishaona mnatembea mnakutana msikiti una gereji jamani? Hamna msikiti wa gereji, lakini hapo kwetu msikiti una gereji. Unaweza magari, unafua mpaka dhariba hizi hapa. Unafua mmoja hapa katikati hapa. Unafua mmoja inafanya massage.
Watoto wetu wa kike wanafanyia massage wa baba zao, wajomba zao, kaka zao. Msikitini kweli jamani? Msikiti unakuwa na massage? Msikiti una frame ya riba, frame ya riba hii hapa hii. Hii hapa mbele yenu hapa frame ya riba hiyo. Kweli msikitini? Na Waislamu tunasema riba ni haramu. Lakini wao wameng'ang'ania kuweka mpaka riba msikitini. Na ukimwambia huyo baba kama baba yako na mama yako walishakufa watafufuliwa siku hiyo. Hataki kuuliza chochote, hata kumwambia mapato na matumizi, hebu tufafanulie mapato na matumizi. Hataki kuelewa chochote. Yaani kusema tu mwezi wa kwanza tulipata shilingi milioni 3, matumizi milioni 2,980,000. Mwambie sasa tufafanulie hizi milioni 2,980,000 zimefanya nini? Utatukanwa wewe na ukoo wako wote. Sasa cha kuchekesha sasa, yeye huyu ndo mwenyekiti,
Katibu
yeye huyu ndo katibu, yeye huyu sekretari wake. Jamani kweli, na ndio anahesabu mapato yote ya msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli tumechoka, tumechoka waumini wa msikiti huu. Tunaomba tu huyu baba aondoke yeye na uongozi wake. Hapo hapo wanapita mitaani kutuchafua sisi wakina mama. Wanapita wanasema wote wakina mama tunaoshiriki kuwakataa uongozi huo tunatembea na imamu wetu.
Na wakati
Sisi imamu ni mtu wa kumheshimu. Na kwa nini wanashindwa kumheshimu kiongozi wa dini? Wanamdharau kiasi hicho, wanapita mitaani kumchafua jina imamu. Sisi tunataka hili swala akishaondoka hapa msikitini tumfungulie mashtaka. Kwa nini anapita mitaani wanatutangaza sisi wakina mama tunatembea na ustazi, tunatembea na imamu?
ana uhakika gani?
Watupe uhakika mbele ya viongozi wa serikali na tutawafunga. Tunasema tuna hasira nao. Yaani kama mimi ningekuwa mwanaume huyu baba, siku nyingi ningekuwa nimeshamtoa madarakani. Nashangaa wanaume wanashindwa kumburuza, kwa nini mtu mmoja tu anawashinda? Yaani mimi ningekuwa nimeshamnyanyua juu juu, nimeshamtupa nje huko na ofisini pale asinge kanyaga.
Mpaka anatokea na shiriki hapa. Anafanya shiriki.
Mambo mengi anafanya ya kijinga ya kijinga ya kijinga, alafu anapita anajitapa huko mitaani. Kwa kweli tumechoka, tumechoka msikitini kwetu. Tunaombeni jamani, hizi habari mzifikishe mpaka kwenye uongozi wa serikali, mzifikishe mpaka kwa Mheshimiwa Rais, mpaka kwa mawaziri wote wajue, na BAKWATA tuendelee tu kuvumilia uchafu wake.
Nyingine imetoka wapi?
Yaani msikiti uendelee kuwa mchafu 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 mpaka siku ya mwisho kweli. Na tunasema sisi, yeye aliingia kwa ajili ya kumwambia imamu nitakushtaki kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tunasema tunamshtaki kwa Mwenyezi Mungu, na walioamua hiyo haki wale BAKWATA wote tutawashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Wote walioamua ile haki ya kusema yeye aendelee 2027 tunawashtaki kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii dhima ya riba wataibeba wao, hii dhima ya masaji wataibeba wao, hii dhima inayofanyika hapa hapa na hii zinaa ya msikiti wataibeba wao.
Kwenye kibla
Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Moza Ali Mketo. Mimi ni katibu wa Jumuiya ya Kina Mama ya Kiislamu kata ya Makuburi JUAKITA. Kero yangu kubwa kwenye huu msikiti kiukweli, wa mama tunapata kero, sio wa mama tu, hadi wa baba. Kiukweli hali ni mbaya ya msikiti. Hata nyinyi waandishi wa habari mkisema mzunguko Mwenyezi Mungu unapita mtu unatema mate. Astaghfir, Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo, lakini ni mtihani mkubwa. Tunachokiomba zaidi uongozi utoke, tunataka uongozi mpya. Uongozi mpya ndio ambao tunauhitaji ili tuisimamie nyumba ya Mwenyezi Mungu iwe kwenye haki. Si tunacholia na Mwenyezi Mungu atutetee kwenye hili, sio maslahi ya mtu mmoja. Yeye anaitwa Sudi Pipino Sudi, yeye pia ni katibu, tunamfahamu kabisa, ni katibu wa naneli wa huu msikiti wa Masjidi Kadiria. Lakini katika safu ya uongozi anatakiwa awe mwenyekiti, mweka hazina, sijui nani, lakini hao wote wajumbe wote hao hawapo, hamna mwenyekiti huu msikiti, ashawatoa wote, ila kabaki peke yake. Umeona, yeye sekretari wake ambaye ni mweka hazina wake ni mke wake, yuko pale ofisini, ila sasa hivi hapo kulingana na purukushani amepumzishwa kidogo. Kwa hiyo kila hitaji, kusema nahitaji mwenyekiti wa msikiti huu, anakuja yeye. Akitaka katibu, yani mtu mmoja akajilimbikizia vyeo kibao.
Jambo ambalo kwenye swala la uongozi haitakiwi. Yeye pia ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kwa hata ili shauri letu tuseme tulipeleka kwa mwenyekiti, ni yeye huyo huyo ambaye tunamtuhumu na ndio huyo huyo ambaye
Kanyage serikalini kwake tukiwa na shida. Atuambie sisi wote
kabisa.
Dada, mimi nataka kufahamu kutokana na huu mgogoro umeathiri vipi katika shughuli zima za ibada katika msikiti huu?
tunaoshiriki tutamkoma kwa serikali za mitaa.
Kiukweli tumekosa umoja, tumefarakana. Umeona? Yaani mgogoro ni mkubwa. Kuna timu ya ule uongozi na kuna timu ya imamu. Huyo kiongozi aliyekuwepo ambaye amejiweka madarakani kinguvu anasema mimi imamu simuhitaji, lakini sisi waumini tunamhitaji imamu wetu kwa sababu yupo hapa zaidi ya miaka 30.
Tunamhitaji kwa sababu ndo anafanya
Yeye hapa ana miaka sikosei kama 6 hivi. Amechaguliwa 2019 mpaka sasa hivi. Anakuambia kulingana na sababu zilizokuwa nje, yeye mwenyewe anazijua sababu kwamba imamu hatumtaki. Hilo swala kwa kweli hatutaki hata kulisikia sisi waumini, tunamhitaji imamu wetu. Umeona? Na pia ametufanya tugawanyike. Yaani sisi tuko wengi. Msikiti ulijaa juu na chini. Lakini ona tuliokuwepo tuko wachache. Tayari kashatugawanya.
Wanakuogopa kuwatishia waumini majumbani mwao.
Ehe, yani tayari kashatugawanya
Siwasaidii kukiwa na shida, siwasaidii serikali za mitaa
kabisa. Hatusaidii serikali za mitaa, yani ndio hivyo ametugawanya, wakati dini ya Kiislamu inatakiwa tuwe kitu kimoja.
Jambo letu tunafanya pamoja,
Tunafanya kwa haki. Yani sisi umoja wetu upo kata nzima, na wewe ndio msikiti mkubwa wa kata.
kata nzima Makuburi.
Lakini tayari kiongozi aliyekuwepo madarakani kashatugawanya. Hiyo ndio kitu ambacho kikubwa tumeathirika na mazingira machafu ya msikiti.
Makata Maulidi, ni muumini wa msikitini hapa. Msikiti wetu una tatizo, na tatizo kubwa sana hapa ni binafsi na uelewa mdogo, kwa sababu shida kubwa tunahitaji hapa sisi ni uchaguzi. Ilikuwa tukubaliane uchaguzi ufanyike, na uchaguzi ukifanyika, hata wale kwa madaraka wanashiriki katika uchaguzi. Kama wanahitajika watachaguliwa, kama hawahitajiki watachaguliwa wengine, ndio inakuwa taratibu. Lakini wakafanya ubinafsi, kutokea mabishano na hakukuwa na hekima, mpaka tumefika wilayani, tumefika mkoani, mpaka tumefika makao makuu. Ilikuwa haina sababu yote, ni kwamba busara zilikuwa ndogo na elimu ya dini pia kwa hawa wanaosimamia madaraka hawana, ndio maana imefikia hatua hiyo. Sasa tumeomba kuwaita nyinyi kwa ajili ya kuitangaza hii habari ili isionekane kama sisi tunafanya uhuni. Ni jambo ambalo liko wazi, ambao waumini wanataka uchaguzi, uchaguzi ufanyike, hakuna shida yoyote, kwa sababu pia zimetolewa nini mazungumzo ambayo hayapo. Sasa hivi inatajwa BAKWATA kama ni matatizo kwa sababu ya uchaguzi huu wa kwetu sisi hapa, ambayo kwa haina sababu yoyote. Tunaitia dosari BAKWATA kwa ajili ya mtu mmoja kufanya ukweli ulivyo, anafanya vitu kwa kufurahisha watu. Sasa ndio maana tumeita nyinyi ili jambo litangaze, ili serikali pia ijue na BAKWATA isije katulaumu. BAKWATA kuna watu ambao wanawaharibia pale, ambao wanakaa kwa maslahi yao, wanapindisha ukweli kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo hicho tumeomba tuwaite nyinyi waandishi wa habari tuwaeleze ili litangaze, julikane kwamba hili lilitakiwa hapa sio uhuni, ni kwa tunataka uchaguzi, hakuna baya yote. Na uchaguzi hata wewe uko madarakani, ukiingia kwenye uchaguzi unahitajika, utachaguliwa, na kama huhitajiki utakaa pembeni, kwa sababu wewe pia umemtoa mtu ukakaa wewe. Sasa kuna tatizo gani mpaka tugombane kwa ajili ya uchaguzi? Uchaguzi sio ugomvi, hata kama unafanya vizuri, lakini unasema bwana akae mwingine, kuna shida gani? Na hii ni mambo ya Mungu hapa. Umefanya ulichokifanya, umepata ulichopata. Anaingia mwingine anafanya anachofanya, anapata anachokipata. Sasa imekuwa uhuni, matatizo. Sasa tunakaa kwa makundi hapa, ukaa na huyu huyu mbaya, ukaa na huyu, hatusalimiani wenyewe kwa wenyewe hapa. Si busara, sio taratibu. Dini haitaki hivyo. Kwa hiyo tumewaita nyinyi mlitangaze ile habari ili ijulikane.
Viongozi wameng'ang'ania nafasi ziwe zao moja kwa moja. Sasa hiki ndio kimeleta sintofahamu, na kuna shida nyingi sana ndani ya msikiti ambazo zinatokea, na vyanzo vya shida zote ni viongozi hao hao. Lakini sasa kwa sababu tumeona viongozi wetu sio waadilifu na wanatukutisha huku na kule, sasa waumini kama waumini tumeona tufanye uchaguzi na viongozi wetu, lakini viongozi hawataki kufanya uchaguzi. Sasa sijajua kuna kitu gani kizuri wanachokipata zaidi ambacho mpaka jambo hili limekuwa la kiume tu la kiimani kwamba kitu cha kuamua na kukimaliza, lakini watu wameng'ang'ania. Sasa tumetoa sauti zetu zifike mbele ya mamlaka husika, dhamana ya msikiti wa Kadiria ambayo ipo chini ya BAKWATA, viongozi wetu ngazi za juu wasikie, wasimamie ili kwa uadilifu tufanye uchaguzi, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunakitaka zaidi ya uchaguzi. Hatutaki vita, Hatutaki kupigana kwa sababu sisi ni vijana alafu tuko wengi. Lau kama tungetaka kupigana basi msikiti tungepiga watu wengi kwa sababu tuko wengi alafu ni vijana, lakini tukaona tukitumia njia hii sio hekima. Alafu wao tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu wengi wazee wetu wengine ni watu wazima, tukiona tukiwapiga tutawakosea. Sasa Uislamu pia hauruhusu hivi. Sasa tumeona sauti zetu zifike mbele. Lengo na dhamana kubwa tunaiomba kwa viongozi wetu wa ngazi za juu ni uchaguzi. Tunataka uchaguzi kwa sababu viongozi wetu walipofika muda wao umekwisha, na pia uongozi wao haukuwa mzuri, haukutupendeza, na hata ukizunguka katika maeneo ya msikiti utagundua kuna dosari nyingi, ingawa wamejaribu kuziweka sawa kutokana na hili jambo lijaanza leo, limeanza karibia miezi mitatu nyuma, limekuwa linarushwa rushwa tu hapa pale.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Saida Timba, ni balozi shina namba 12 hapa mtaani. Kero iliyokuwa tunaipata sisi hapa kutokana na haya malori yanayokuja hapa kwa ajili ya msikiti. Kwa hiyo sisi wote hapa tuliopo unaona hali ilivyo. Hatulali usiku, kelele, matusi yaliyokuwa hapa kwa ajili ya vijana wanaofanya nani gereji na mambo mengi tu yani yanayotokea hapa kwenye gereji. Vijana ni wachafu, wengine wanakojoa hapa msikitini na sisi tunakesha hapa. Hata kama unaumwa mchana huwezi kupata usingizi kwa sababu ni kelele, na hawajui kama sala inasaliwa wala nini. Wao wakiamua kazi yao wanafanya. Kwa hiyo sisi tumevumilia kwa kweli, tumechoka. Tumechoka kabisa, sababu jinsi wanavyotufanyia sivyo, kwa sababu msikiti umekuwa sasa kama ni jalala, chumba cha yani nyumba ya kuabudu imekuwa nyumba sasa ya shari, yani uchafu, kwa sababu mtu ukishamwambia. Kwa hiyo ndio hiyo kero yetu. Kwa hiyo kina mama wote waliopo hapa ni wa mtaani, wote wanasema, yani wote tulikuwa tunavumilia, tunasema huo msikiti kwa sababu ni mradi wa msikiti, kwa hiyo tukae tu tuvumilie, tuone labda kwa sababu mapato yanaenda msikitini. Lakini sasa tumekuja kugundua ni nani ya mtu binafsi, lakini tunapata kero, glisi ziko hapo, harufu mbaya ya nani ya petroli inakuja, kulala hatulali. Kama mimi chumba changu kiko dirishani hapo, usiku kucha kelele, wanagonga, wakiamua kupulizia rangi hulali. Hizo ndio kero yetu ya hapa mtaani.
Baada ya kupata malalamiko mengi ya waumini hao, kama kawaida, mwanahabari wetu katika kutimiza weledi wa kihabari alimfuata kiongozi huyo ofisini kwake kwa ajili ya kumweleza tuhuma zinazomkabili, lakini kiongozi huyo alikataa katu katu kuzungumza na mwandishi wetu kuhusiana na tuhuma hizo. Mwandishi wetu akamweleza kiongozi huyo umuhimu wa yeye kubalance habari, hivyo ikiwezekana kukubali au kukanusha tuhuma hizo, lakini kiongozi huyo alimtaka mwanahabari wetu kwa usalama wake aondoke mbele ya gari lake. Mwanahabari wetu akiwa eneo hilo, kiongozi huyo aliondoka na gari lake na kumtelekeza mwandishi wetu kwenye ofisi yake. Mwandishi wetu hakuishia hapo. Alipofika ofisini kabla ya kuchakata habari, hivyo alimtafuta tena kiongozi huyo kwa njia ya simu. Baada tu ya kupokea simu na mwandishi wetu kujitambulisha tena, na kiongozi huyo alimkatia simu. Juhudi za mwanahabari wetu kutaka kauli za kiongozi huyo kuhusiana na tuhuma hizo, alibadilisha simu na kutumia simu ya bosi wake. Kiongozi huyo alipokea simu hiyo, lakini mwandishi wetu baada tu ya kupokea simu na mwandishi wetu kujitambulisha, kiongozi huyo alikata tena simu.
Hello? Hello?
Yeah.
Katibu,
Unasemaje?
habari za muda? Bwana, mimi ni mwandishi wa Hello katibu, habari za saizi?
Hello. Salama salama.
Naongea na bwana Pipino Sudi.
Nani mwenzangu?
Unaongea na mwandishi wa habari wa Global TV, naitwa Richard Bukosi.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.